Akitaka kuuza ng'ombe hakuna haja kumshirikisha huyu, yeye ni kutafuta wateja, ni kuuza, pesa mfukoni. Mama nauliza tu, yule ng'ombe mwenye mapembe niliuza. Oh. Ha. Sinisahau na mimi. Ha, zikibaki. Yaani hakuna kuhoji, hakuna kinachoendelea. Baba mama na baba naweza kanunua uwanja, shamba, mama hana habari. Nyumba inajengwa, baba hana habari. Ataambiwa tu funga mizigo. Tunaenda wapi? Tunahama. Tunaenda wapi? Kimya, funga. Yaani hawezi kuhoji, hawezi kufanya chochote, kwa sababu zamani hawakuishi na wake, waliishi na wanawake. Ilikuwa tabu. Ndio maana bibi zetu hawaku, yani baba ingie saa 8, yeye ni kushukuru. Hey, umekuja. Pole, pole, karibu. Kwanza anajiona mwenye bahati kwamba leo, pole, pole, karibu. Kwanza anajiona mwenye bahati kwamba leo atalala hapo. Yaani hata kama amelala mbali hawezi kuhoji, hawezi. Lakini sio kizazi hiki. Hiki ni kizazi cha 50-50. Hiki ni kizazi cha equality. Hiki ni kizazi cha haki sawa. Hiki ni kizazi kipya. Mwanaume lazima uupdate kichwa chako. Lazima kichwa chako kiende na wakati. Ukitaka mufike mbali, ukitaka kuyafikia maono yako, ukitaka familia iende, badilisha mindset. Hebu weka software nyingine kwenye kichwa chako. Hiyo window ya zamani piga chini. Save window nyingine. Save window ya 2020. Kuna watu nikisema hivi, mchungaji unawapa kiburi wanawake.